Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tumekuja hapa Rwanda kwa ajili ya wiki ya utalii ya Rwanda. Ni wiki ambayo tumealikwa viongozi wengi kutoka Afrika na nchi mbalimbali zimeweza kushiriki hapa Rwanda, Kigali. Lakini pia hata sisi wa Tanzania tumekuwa na banda letu ambalo tumekuwa tukionyesha vivutio vyetu mbalimbali tulivyonavyo. Lakini ukiangalia wenzetu hawana vivutio vingi, wana utalii wa mikutano pamoja na utalii wa wanyamapori, lakini wamebezi zaidi kwenye mnyama mmoja anaitwa gorila. Anafanana fanana kidogo na mnyama kama nyani, lakini wanauza sana na wanapata wageni wengi sana kwenye hifadhi zao, lakini pia kwenye utalii wa mikutano. Lakini kikubwa tumeweza kukutana na rais wa wafanyabiashara kwa upande wa utalii, na tumeomba wafanyabiashara wanaotoka huku na wakwetu washirikiane pamoja kukuza sekta ya utalii. Hivyo Watanzania ninawaomba sana kwa umoja wetu tuendelee kuwa wazalendo, tuipende nchi yetu na tuendelee kuitangaza nchi yetu kama ambavyo wenzetu wanafanya.
Naitwa Bernard Mtatiro, ni afisa masoko mkuu kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Tumekuja hapa Kigali, Rwanda ni katika kuhamasisha utalii hasa wa kanda katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pamoja na utalii tuliozoea, vivutio vile tulivyokuwa navyo tulivyozoea, tumekuja na mazao mapya ya utalii. Mojawapo ya mazao tuliyokuja nayo ni utalii wa michezo. Na mwakani mwezi wa 4 tutakuwa na mchezo wa gofu ambao utajumuisha washiriki kutoka nchi mbalimbali duniani kote wasiopungua 300. Zao jingine jipya la utalii, reli ya mwendo kasi ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Lakini pia tuna utalii wa bwawa la umeme linalozalisha umeme, bwawa kubwa la Tanzania la Nyerere, pamoja na mbuga nyingine mpya ya Nyerere.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.